Karibu sana, karibu sana malkia wangu. Naona kwanza umedamshi damshi, kudamshi kama kote hivi. Nimekumisi sana. Karibu sana jamani.
Asante.
Karibu.
Asante mpenzi wangu.
Wow jamani, keti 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 basi. Sasa unakaa umesimama tu. Keti jamani, keti. Da, mama la mama, umependeza sana jamani. Yaani nakuona moyoni mwangu unawaka. Umependeza, unavutia. Acha basi. Yaani unavyocheka unazidi kunimaliza kabisa jamani. Yaani unanifanya niwe dhaifu kila mara nakutazama na kuangalia wewe tu. Natafakari. Sijui uliumbwa siku gani. Uliumbwa siku ambayo Mwenyezi Mungu akiwa na utulivu mkubwa sana. Utulivu ambao hakuna kiumbe ambaye angeweza kuhisi kwamba Mungu angetoa kitu kama hiki. Lakini Mwenyezi Mungu ni fundi sana. Mungu ni fundi sana. Kakutengeneza vile awezavyo ambavyo hata sisi hatukutarajia uwe. Kiukweli wewe ni mzuri sana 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 jamani.
Asante mpenzi wangu. Asante. Jamani, asante sana mpenzi wangu. Mbona leo sifa zote zinakuja kwangu wakati hata wewe leo umependeza?
Wow, kumbe asante asante asante.
Kikweli mpenzi wangu leo umependeza sana. Kikweli leo mpenzi wangu umependeza sana sana sana. Ehe, niambie. Vipi kuhusu kwenda kwa mganga? Ushaenda, ushamaliza yale mambo?
Mbona kitambo tu mganga ashakula chake, saizi anafurahia tu maisha. Kashakunja zake milioni 2, hata hana shida kabisa. Yaani nakwambia anachekelea tu, anazidi kufanya jamaa yetu aendelee kuwa zuzu, ndo anazidi kumchochea masharti kibao. Yaani nakwambia, afu jamaa mganga mwenyewe kanionyesha kwa kitu mpya ameiandaa, amesema ni tumemfurahisha sana, je kulipwa mpunga kama ule. Yaani katengeza kitu moja babu kubwa, babu kubwa, ila sasa ana masharti yule bwana hapana, yani yani yule hafai hafai sana.
Lakini mpenzi wangu kuna kitu mimi sielewi. Hebu naomba unieleweshe leo. Hivi ule mganga ni feki au wewe ndio ulimwambia tu afanye kitu feki lakini ni wa ukweli?
Yule jamaa ni wa ukweli. Tena ni wa ukweli sana. Isipokuwa mwanzo mimi nilimwambia afanye kitu fake ili asimuumize mshikaji. Lakini labda nikwambie issue moja, unazijua zile habari za utoto zile, watu wanacheza kibaba baba, kimama mama, mwisho wa siku wale watu wanakuja kuoana. Yaani unaweza ukaanzia fake ukajikuta ushapata kitu original. Kwa hiyo ndio issue anaoifanya mganga. Kaanza na fake lakini anataka kutengeneza kitu inaitwa original sasa, yani atusafishie njia ili mambo yetu yakae sawa na nini. Lakini pia yale masharti masharti yale yanakuwa an advantage kwetu sisi. Si unajua tena tunaiba na nini, afu mwisho wa siku mshikaji anajikuta kashaumbuka mwenyewe tu afu hana kitu. Lakini kuhusu mganga yuko vizuri, usijali. Na nikuhakikishie tu kwamba hakuna kitakachoharibika, kila kitu kiko sawa kabisa. Kwa hiyo usijali na ondoa shaka kabisa. Kila kitu kiko poa poa. Usijali, usijali.
Aha, leo nimekuelewa. Kumbe ule mganga ni wa ukweli, ili ulimwambia tu afanye kitu feki. Basi mimi nilikuwa najua ni wa uongo. Basi tuendelee na mambo yetu yanayotuhusu. Kikweli nilikuwa nimekumisi. Kwanza nataka uniimbie wimbo mzuri mpenzi wangu. Yaani hicho ndo cha kwanza kilichonileta huku. Nilikuwa nimekimisi sana sana sana. Kwa sababu huo unanikosha moyo wangu. Cartoons. Nakupenda sana.
Ninapenda nisikiapo sauti yako inapoimba masikioni mwangu, nahisi kupata raha.
Wow, jamani.
Ninapenda unipe kumbatio lako, baridi lokwepo mwanzo lisiwepo tena. Atatamani niwe wake, akiniona nipo nawe, akithubutu anifate, nitamuona mshamba.
Jamani. Hana mimi jamani. Mungu anipe nini jamani. Wow jamani. Cartoons. Unajua kunifurahisha sana sana sana. Kiukweli una uwezo mkubwa sana wa kuimba.
Swala la kukufurahisha ni wajibu wangu, kwa hiyo nipe jukumu lolote lile unalolihitaji kutoka kwangu nitafanya. Yaani kwa ajili yako nipo tayari kufanya lolote lile, na nimejitolea maisha yangu ili wewe ufurahi, nimejitolea muda wangu ili wewe upate amani ya nafsi. Kwa hiyo swala la kuimba ni hobi yangu, ni kazi yangu na ni special for you, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Wewe ndo na sifa za kufanya yote haya ambayo nahitaji niyafanye. Wewe ndo na sifa ya kusikia kila shairi zuri kutoka katika mdomo wangu. Sijui nisemeje tu, lakini yapo mengi sana ambayo nadhani wakati haujafika, lakini muda utazungumza. Maadamu umenipa walau muda kidogo, muda mchache, kwa huu muda mchache nami nitakupa vitu vichache vizuri afu adimu kabisa ambavyo hukuwahi kuvipata hapo kabla. Na kuahidi, na kuahidi.
Wow, Katunzi, Katunzi jamani. Yote haya ni kwa ajili yangu. Kiukweli jamani, ana mimi hakuna ninachokikosa kwako. Sema tu nina haraka. Naomba sasa mimi nikuage niende, maana ubwege. Leo ameniambia nimwandalie juisi nzuri. Acha niende ili asinishtukie. Maana sasa hivi inabidi niwe makini sana. Siku hizi ameshaanza kubadilika. Sijui ni nini tu. Sitaki nichelewe leo. Bye. Love you.
Love you too.
Kwa hiyo leo mama kunitoa lunch. Nashukuru sana.
Aha, adi usijali. Unajua hadi ya mambo yapo tu. Aisee, hivi ni vichache ambavyo miongoni mwa vichache ambavyo nataka kukufanyia eti. Sasa wewe unadhani swala la lunch, swala la 30,000 kwa siku na kwenda kula wewe 30,000, ati hicho ni kitu kidogo kwangu. Mimi sasa ati unajua mshahara wangu uko juu, napokea allowance. Ndio maana ati nawe nakufanyia mpango uingie kwenye kitengo cha PS, utoke kwenye secretary bana. Tunaenda tunakula bata. Au wewe hutaki kuolewa, hutaki kuwa na ndoa. Ndio maana nakwambia kwamba changamkia fursa. Uje hapana, si wateja yenyewe.
Handsome Laban.
Sasa tunaona watu wanaanza kunisumbua na nito kama laini za mara nini. Mimi sihitaji hayo ujue. Ati mimi saizi ni alimasi, lakini nahitaji hii alimasi ianguke kwenye mchanga wako tu aise.
Jamani, huyu mzee sasa hivi amewaka sana. Kikweli pesa ni sabuni ya roho. Namuita hata haitiki. Yaani udada ananiwekea kiwingu. Jamani, amependeza huyu mzee. Nampataje sasa? Asante jamani, kwani mmeshaweka mgomo gani? Mimi nipo oni.
Kazeke Taliban. Aisee, tubadili njia huku wachawi wamezidi. Kila mtu anaita Rabani Rabani. Aisee, ndo ameniona leo. Kwani nimezaliwa leo? Mbona hapa mjini nipo kitambo sana na sota aisee. Aisee, ushakuwa alimasi ni kero aisee. Tubadili njia. Aisee, hebu naomba tupite huku, tupite huku aisee.
Ni kweli jambo limeenda vizuri sana, na mi binafsi sikutarajia kama tungepata kampani yote hiyo. Yaani watu wamekuwa wengi, sikuamini hata huu msururu wa magari kwamba unapeleka posa tu kweli. Kiukweli niseme tu kwamba kijana wako anagusa maisha ya watu sana, anagusa hisia zetu sana, na mimi nikiwa kama miongoni mwa chama cha wafanyakazi kwenye ofisi yake, najiona fahari sana kufanya kazi na mtu ambaye anakubalika kiasi hiki. Kiukweli huyu kijana yuko vizuri sana na ni mwenye busara sana, na Mungu amuongoze kwa kweli. Yaani nimefurahi sana sana sana, swala hili la posa limeenda vizuri. Nimefurahishwa sana na jambo hili na sikutarajia kama jambo lingekuwa kubwa kiasi hiki kwa Kazo Rais.
Ni kweli, ni kweli, lakini wa kushukuriwa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu ndio tunafuata wazazi tuliopewa dhima ya kumlea, kumtunza na kumpa maarifa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia mimi nimeshukuru sana, kuna ndugu zangu ambao wamenipa ushirikiano huu. Najisikia faraja kwa kakaangu kufika, mdogo wangu, majirani zangu, na wewe pia ukiwa kama mwakilishi wa chama cha wafanyakazi ofisini kwa mwanangu. Kikweli ashukuriwe Mungu, posa imeenda vizuri, tumepokelewa vizuri, tumekunywa vizuri, Na tumefanya kila Mungu alilokusudia tulifanye. Alhamdulillah.